Mtazamaji, familia tano katika eneo la Mawanga Bahati, kaunti ya Nakuru zinaomboleza vifo vya jamaa zao waliouawa na genge la majambazi.
Na watano hao ambao wote ni wanawake wenye kati ya umri wa miaka 21 na 36 wanadaiwa kuuawa katika chini ya muda wa wiki 2.
Polisi bado wanawasaka wahalifu wanaodaiwa kuhusika na mauaji hayo.
Na kama anavyotuarifu Gatete Njoroge ni kwamba waziri wa usalama Fred Matiang'i amewaamrisha maafisa wa polisi kaunti ya Nakuru kukabiliana na kundi hilo linalotambulika kama Confirm 2.
Huzuni na majonzi nyumbani kwa Susan Wamboi, eneo la Mawanga Bahati, kaunti ya Nakuru. Jamaa na marafiki wakifika kumuomboleza baada ya Wamboi, mama wa watoto watatu, kuuawa na genge la majambazi ambao wamekuwa wakiwahangaisha wakazi katika eneo hilo.
Kunyongwa, yu alikuwa amestrain the fingers zilikuwa pale, the kind of pale blue, na mikono already alikuwa ameinua akijaribu kujisaidia, na alikuwa amegongeshwa ukuta. Walibeba TV, walibeba cash box, wali empty na cash.
Tumekuwa na uoga kiasi, inakuwa hivi kwamba hata wamama kwenda dukani hatujui ni vipi, hawawezi wakatoka waende mahali popote.
Maombolezi pia yanaendelea katika boma la Askofu Opicho. Mwanawe Diana Opicho mwenye umri wa miaka 23 anadaiwa kuuawa na genge hilo jana mchana alipokuwa nyumbani peke yake. Vifaa hivi vya elektroniki walivyopanga kuiba vikipatikana ndani ya chumba cha Diana.
Kijana yangu aliniambia kwamba alikuwa amefunikwa na ma mattress na manguo, which means they were ready to burn the body like they have been doing in other places.
Hatua chache kutoka hapa tunapata kaburi la Grace Wanjiru aliyeuawa tarehe 15 mwezi huu na wahalifu hao. Wanjiru mwenye umri wa miaka 21 aliuawa kwa njia sawia na Diana na kisha wahalifu hao waliteketeza nyumba yao.
Result ilithibitisha kwamba msichana aliuliwa akarudi akawekelewa kwa moto. Alikuwa amelipiwa.
Maafisa wa usalama Nakuru wamethibitisha visa hivyo na kusema kuwa uchunguzi umeanzishwa.
We have stepped out security within the ground. We are trying to track and see, having a view that the one who is committing the offense within the area, we have arrested him and taken before court.
Waziri wa usalama Fred Matiang'i ametoa agizo kwa maafisa wake kuhakikisha wahusika wamekamatwa na kuchukuliwa hatua kali za kisheria.
Tumeongea jana na Inspector General wa polisi na wakuu wa usalama katika bonde la Ufa. Tayari tumeweka mikakati ya kutosha. Tumeingia huko tangu jana usiku, tuko kazini huko. Hao ambao wanasema wanaitwa confirm, tutawa confirm sasa sisi.
Lakini licha ya hakikisho hilo, wakazi wa eneo hili bado wanaishi kwa hofu, kwani mauaji haya yamekuwa yakitekelezwa mchana kuanzia mwendo wa saa 4 asubuhi. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Na mama, kwa hakika mtazamaji, ni hali ya kusikitisha.